Moja kwa moja, msikilizaji, Israel imeilenga Gaza kwa mashambulizi mapya leo na kutoa amri ya kuondoka katika baadhi ya maeneo ya mji wa Gaza, wakati mataifa makubwa yakishughulishwa na namna ya kufanikisha usitishaji wa vita kabla ya kura ya Baraza la Usalama la Umoja Mataifa. Umoja wa Mataifa ulitoa tahadhari kuhusu hali ya kibinadamu katika eneo hilo lililozingirwa na kuonya kwamba uhaba wa chakula unaweza kusababisha mlipuko wa vifo vya watoto vinavyoweza kuzuilika. Iddi Ssessanga na mengi zaidi kuhusu mzozo wa kivita kati ya Israel na kundi la Hamas.
Mapigano yasiyokoma yaliyodumu kwa miezi 4 sasa yamesambaratisha sehemu kubwa ya eneo hilo la Wapalestina na kuwasukuma watu milioni 2.2 kwenye ukingo wa njaa na robo tatu ya watu waliokimbia makazi yao, kulingana na makadirio ya Umoja wa Mataifa. Madola makubwa yanayojaribu kutafuta njia ya kuondoka kwenye mzozo huo unaotishia kusambaa yanapanga kuwasilisha azimio baadaye leo katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kusitisha vita ambalo Marekani imeahidi tayari kulipigia kura ya turufu. Baada ya kupambana kuja na msimamo wa pamoja, mataifa yote ya Umoja wa Ulaya isipokuwa Hungary yalitoa wito jana wa kusitisha vita mara moja kwa sababu za kiutu. Pia yameihimiza Israeli kutouvamia mji wa kusini mwa Gaza wa Rafah ambako Wapalestina karibu milioni 1.5 wamejihifadhi. Mji huo ambao ndio wa mwisho usioguswa na majeshi ya ardhini ya Israeli ndiyo pia lango kuu la misaada inayohitajika sana kupitia nchi jirani ya Misri. Mashambulizi ya Israeli dhidi ya mji huo yanatatiza operesheni za kiutu huku ugavi wa chakula ukivurugwa na ufungaji wa mara kwa mara wa mpaka, kulingana na shirika la wakimbizi wa Kipalestina la Umoja wa Mataifa UNRWA. Uhaba wa chakula na maji umewaacha watoto na wanawake kote katika ukanda huo wakikabiliwa na ongezeko kubwa la utapiamlo, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF lilionya jana Jumatatu. Mtoto mmoja kati ya sita kaskazini mwa Gaza sasa wana utapiamlo, ilisema UNICEF, hali ambayo inaelekea kuzidisha kiwango ambacho tayari hakivumiliki cha vifo vya watoto. Islam ni mtoto wa miaka 12 kutoka Gaza.
فيش حاجة ناكلها اليوم، اليوم ناكل دمسة عدس.
Hatuna chochote cha kula kwa sasa, tunakula dengu, lakini kabla ya vita tulikuwa na kuku, wali na vyakula vingi vitamu.
كنا ناكل زمان دجاج ورز، اليوم كله عايش على المعلبات. كنا زمان نتعشى وننام، بس الحين نتعشى ننام.
Leo tunaishi kwa chakula cha makopo. Tulikuwa na chakula cha jioni na kulala vizuri, lakini sasa tunaenda kulala bila chakula cha jioni.
كنا زمان نتعشى وننام، بس الحين نتعشى ننام بدون عشاء.
Licha ya wito wa mara kwa mara wa kuiepusha Rafah, Israeli imetoa muda wa hadi kufikia mwezi wa Ramadhani kwa Hamas kuwaachilia mateka wanaoendelea kushikiliwa, vinginevyo itaendelea na uvamizi wa ardhini. Mjumbe wa baraza la vita la Israeli Benny Gantz alisema ikiwa mateka hao hawatakuwa nyumbani kufikia Ramadhan, vita vitaendelea kila mahala ikiwemo mjini Rafah. Mwezi huo mtukufu wa Kiislamu unatarajiwa kuanza Machi 10. Wakati Marekani imeshinikiza makubaliano ya kusitisha vita kwa ajili ya kuachia mateka, mazungumzo ya wiki kadhaa yanayohusisha wapatanishi kutoka Marekani, Misri na Qatar yameshindwa kufikia makubaliano. Hamas imetishia kujiondoa katika mazungumzo hadi pale misaada zaidi itakaporuhusiwa kuingia Gaza, huku waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu akikataa matakwa ya Hamas na kuyataja kama ndoto.
Ni majumuisho yaliyofanywa na Iddi Ssessanga kuhusu mzozo huo mkubwa katika eneo la Mashariki ya Kati.